Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Niseme tu itifaki ya kiungwana ya shukrani pamoja na ya pongezi kote imezingatiwa. Kwa ajili ya muda nitaenda moja kwa moja kwenye mchango wangu. Pamoja na pongezi kwa waziri na timu yake yote na kwa kazi nzuri na ya kihistoria ya kimapinduzi ambayo mnaifanya, liko tatizo moja kubwa sana la uadilifu na weledi kwenye baadhi ya askari wetu wa wanyamapori, lakini pia na kwenye baadhi ya watumishi pale wizarani. Pale kwetu najua nazungumzia, nitatoa mfano wa Kondoa, pori la akiba la Swagaswaga, lakini nazungumzia pia nchi nzima kwenye mapori ya namna hiyo. Askari wanakwenda wanabambikiza kesi, wanakwenda vijijini, wanapiga silaha za moto hewani, mifugo inakimbilia porini, wanakwenda wanawakamata, wanaanza kunyanyasa wananchi, wanawapiga, wanawatesa kabisa kwa adhabu kinyume kabisa na haki za binadamu, wanadai rushwa na wanauza ile mifugo, wanachinja wengine, wanakwenda kula, wanafanya ni mboga. Na shangaa nyamapori ziko za kutosha, wanataka kula mbuzi na kondoo na ng'ombe vile vile. Mimi nina kesi mahususi kabisa. Mwaka jana mtu kijana mmoja alichukuliwa mifugo yake 145. Baada ya kesi kuendeshwa imekuja kubainika kwamba kijana hana hatia na hakuwa na kosa. Wameweza kurudisha mifugo 33 tu. Mingine yote imefanyiwa uhaini, inauzwa mpaka Singida huko. Yuko bibi, tena bibi wa miaka 60, anachukuliwa mifugo 22, anarudishiwa mifugo mitatu. Alafu wanamuomba bibi yule rushwa ya shilingi 1,500,000. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri na timu yako, najua nimemfikishia hata mkurugenzi wa TAWA na wamepeleka kamati kule kwa ajili ya uchunguzi. Hebu tutengeneze mkakati wa kubaini hawa watu waovu namna hii, wanaichafua wizara. Tutengeneze mkakati kama wa random au spot checking, watu waende wakawashtukize, ziara za kushtukiza. Mkiwapanga wale watajiandaa, alafu wataficha maovu yake. Lakini pia kama inawezekana tuwe na utaratibu wa surveillance na jinsi ya kufanya monitoring za haraka haraka. Lakini kama haitoshi hiyo, Mheshimiwa Waziri, adhabu kwa watakaobainika ziwe kali. Mwaka juzi vijana wako pia waliua kijana wa Kondoa mmoja, kesi imeenda, lakini baadaye yule askari aliyeua anazagaa mtaani na anaonekana. Kuna kule hali ya kulindana lindana, mwisho wa siku baada ya kubainika kwa makosa, matokeo yake wanaona tabia hizi zitalindwa na zitaendelea. Mimi nikusii, hebu tuchukue hatua katika utaratibu huo. Tatizo ni kubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, utaratibu wa malipo ya vifuta jasho pamoja na vifuta machozi umekuwa unachukua muda mrefu sana. Na wakati mwingine anakuja analipwa mtu wa miaka ya mbele, anaachwa yule wa miaka ya nyuma na yanasauliwa. Maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba baadhi ya watumishi pia sio waadilifu. Wanatumia ile, ikipita muda mrefu wanatumia mwanya ule kupotea na yale malipo. Na hili hebu naomba lifanyie kazi sana. Utakuja kubaini kwamba lipo tatizo na baadhi ya watu wako wanatakiwa wachukuliwe hatua kali sana kuhakikisha swala hili halitokei. Lakini pia kabla ya mambo ya malipo, hebu tuangalie utaratibu wa kuwekeza mule ndani ya zile hifadhi au haya mapori. Hawa wanyama wanaotoka wengi wanatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Tuwe na visima, tuwe na mabwawa mule ndani, ili itasaidia sana kuliko kuwekeza kuanza kulipa vifuta jasho. Lakini ukiwekeza huku unapunguza gharama za kuwalipa wananchi, kwa sababu wanyama watakuwa wengi, hawatoroki. Nimeona kwenye hotuba yako kuna mkakati mzuri tu wa kufanya mapitio kwenye taratibu hizo na viwango, lakini tuhakikishe tunawekeza kwenye kuwa na maji, vyanzo vya maji kule ndani ya hifadhi. La tatu, nadhani Moja ya mkakati mzuri sana, najua kuna dosari ambazo zimeendelea kutokea. Moja ya mkakati mzuri sana kwenye ile bafa ya baina ya hifadhi ni kuweka hizi WMA. Zirekebishwe dosari, lakini WMA zitatusaidia sana kupunguza migogoro baina ya wananchi na maeneo ya hifadhi yote, kwa sababu wananchi sasa pale wana own ile process ya uhifadhi na wenyewe wote watakuwa wahifadhi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda. Nikishakutaja Mheshimiwa Amina Salehe Molel.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, dakika ni chache, nitakwenda moja kwa moja kwa kuchangia maeneo matatu. Mheshimiwa Spika, kutokana na mvua nyingi ambazo zilianza kunyesha tangu mwaka jana mwezi wa 10, hifadhi ya Serengeti, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi nyingine nyingi, maeneo mengi barabara zimeharibika sana. Ningeomba uwepo wa tuone umuhimu wa kuunda tume ambayo itapita kuangalia athari ya mvua na miundombinu jinsi ilivyoharibika. Na baada ya hapo sasa, Mheshimiwa Spika, tuone kwamba ni kwa jinsi gani serikali inazisaidia hifadhi hizi kuboresha miundombinu ili janga hili la korona litakapoondoka, basi na watalii watakapoanza kuja, barabara, miundombinu itakuwa salama, kwa sababu mojawapo ya barabara ambayo imekuwa kero sana unapokwenda maeneo ya Ngorongoro, Mheshimiwa Spika, endapo gari likiharibika na likacross ile barabara, hakuna tena mahali pengine pa kupita, na hasa wakati wa mvua tatizo linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo niombe tuone ni kwa jinsi gani tunazisaidia TANAPA, Ngorongoro na maeneo mengine yote ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine ni maeneo ya utalii. Pili, Mheshimiwa Spika, Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo itaathirika sana na janga hili, hasa kutokana na kwamba ni kitovu cha utalii, na matokeo yake katika mji wa Karatu ambao umekuwa ukikua kwa kasi sana, tayari tumekwisha anza kuona athari zake. Tuone ni kwa jinsi gani kama wengine ambavyo wameshauri, na mimi pia nashauri Mheshimiwa Spika kuona kwamba ni kwa jinsi gani sasa serikali inajipanga kuweza kukabiliana na athari hizi ili basi janga hili lisiendelee kuathiri na hasa TANAPA pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, pili, nashauri kwamba channel ya TBC Safari ambayo imekuwa ikionyesha vivutio mbalimbali, serikali ninaiomba kuona ni kwa umuhimu gani itawekeza katika channel hii wakati huu wa janga hili la corona, basi watalii wa maeneo tofauti tofauti na hasa channel hii tukiipeleka kimataifa zaidi, itasaidia sana kutangaza utalii wetu, na janga hili litakapoondoka basi watalii wengi watakuwa pia wamejionea. Kwa hiyo tuone ni kwa jinsi gani tutawekeza kwa channel hii ya TBC na kuwawezesha wafanyakazi kwenda maeneo mbalimbali kuandaa dokumentari ambazo zitaweza kutangaza utalii wetu na utaweza pia kuhimiza utalii wa ndani ili Watanzania waweze kwenda katika maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, la tatu, katika magofu ya kale ya Kaole katika mji wa Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, inawezekana kwamba kuna wengine ambao bado hawajaona. Mojawapo ya yale majengo lipo sanduku ambalo lina uzito wa tani 3, na sanduku lile tangu limefungwa na Wajerumani katika vita vile vya Wajerumani mpaka leo hii halijawahi kufunguliwa. Na wanakuambia kwamba sanduku lile, hofu yao kwamba je, wakilifungua hawajui kwamba kuna nyaraka gani kule ambazo zinaweza kuwa zina athari zikaleta athari kubwa, lakini pia hawajui kwamba kwa namna moja au nyingine kutofungua labda kuna nyaraka pia muhimu ambazo zingeweza kusaidia. Ninaomba atakapokuja kuwasilisha waziri atuambie basi wana mpango gani na hilo sanduku lenye uzito wa tani 3 kuona kwamba ni kipi ambacho kipo mle ndani. Mheshimiwa Spika, mwisho niseme tu kwamba sekta ya utalii ni muhimu sana. Tusipokuwa na jitihada za haraka, basi ni dhahiri kabisa kwamba tutatetereka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo serikali ninaiomba sana kushirikiana na wizara Hizi kuona ni kwa jinsi gani wanaweza kusaidia, na hasa kwa mfano kama hivi sasa Mheshimiwa Spika, tulizoea katika barabara ya Arusha kwenda Serengeti kwenda Ngorongoro, kila baada ya dakika 2 dakika 3 unakutana na magari, lakini hivi sasa hakuna gari hata moja. Wale waliokuwa wakifanya kazi katika zile hoteli wote hao Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wamerudishwa nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli tuone ni kwa jinsi gani ambavyo tutaweza kusaidia katika sekta hii. Na kwa kumalizia kabisa Mheshimiwa Spika, mwaka jana tulipata bahati ya kutembelea maeneo tofauti ya utalii. Naipongeza wizara kwa kuona umuhimu wa kulijumuisha kundi la watu wenye ulemavu kuweza kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii. Kipekee kabisa nampongeza mkurugenzi Alan Kijazi, lakini pia nimpongeze sana Dr. Manongi. Wote hawa walitoa ushirikiano mkubwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.